Yaani baba mwenye nyumba, ukishaona mtu ni baba mwenye nyumba, alafu kutwa akiamka asubuhi hivi, mimi mnanionaje? Hamnijui mimi kama ndo baba mwenye nyumba. Ushapoteza baba mwenye nyumba. Hello? Huo baba mwenye nyumba umejipachika, usiwe kawa labda ni msimamizi wa mirathi. Na mimi ni moja ya wale watu wanaoamini sana ahadi za Mungu katika maisha. Kile alichokisema kwa ajili ya kanisa na kiamini sana, na nafanya jitihada kila siku kuhakikisha naimarika katika kumngoja Bwana, kuzingoja ahadi zake zitimie. Ndugu zangu, hakuna kitu kigumu katika maisha kama kungoja alichoahidi Bwana kiwe. Ibrahimu ataambia nini? Akikuelezea anambia hivi, jamani, nadhani hili jambo lilikuwa rahisi kihivyo. Wewe unaambiwa kabisa huku ukiwa bado una nguvu zako, una miaka 70, una miaka labda 60, unagonga mpaka miaka 100 hujaona kitu. Unadhani ni rahisi? Lakini nini maana yake? Alikuwa na hesabu. Mungu huwa anahesabu, na hesabu zake huwa haziendi kwa ubaya. Biblia inazungumza, Yesu anaajibu wanafunzi wake. Yesu anajaribu kuelezea wanafunzi wake, si kazi yenu kujua nyakati wala majira. Kizazi tulicho nacho ni kizazi cha nyoka, wanaita kizazi cha nyoka. Mbona unapata taabu? Kuna watu wengi tumewakosa katika maisha kwa sababu waliona ni kana kwamba Mungu hafanyi kitu tena. Kuna watu wengi walirudi nyuma ni kwa sababu waliona Mungu ni kana kwamba hafanyi tena. Kuna watu wengi wamekuwepo ni opportunist. Unakuta kuna mtu yuko karibu na wewe kwa sababu anaona kupata kitu. Wangapi wamekutana na watu hao? Watu wanakuwa na wewe kwa ajili ya kitu, sio kwa ajili ya ulivyo. Kuna watu wako tayari kuwa na wewe kwa sababu wanapata chochote. Ukiwa huna hawakuhitaji. Sasa usipokuwa makini utajikuta unazungukwa na watu ambao wapo kwa ajili ya kitu, hawako tayari kungoja kama wewe unavyongoja, hawako tayari kuvumilia kama ambavyo wewe unavumilia. Wewe ukishapambana, wao wako tayari waje wachukue kutoka kwako. Lakini ukiwaambia ndugu zangu, tumtumaini Bwana, watakwambia endelea wewe kutumaini, ukishapata sisi kazi yetu ni kuja kuchota. Wapendwa, kama Mungu aliahidi kitu katika maisha yetu, nina 100%, nina uhakika 100% atafanya. Nina watu kadhaa niliowaona hapa hapa kanisani, hapa hapa, waliokuja wakiwa na matarajio fulani, waliokuja wakiwa na malengo fulani, wakakuta kanuni na taratibu za mahali hapa. Hatuna haraka hivyo, tunatamani mambo yatokee, lakini tunamjua Mungu. Mungu saa zingine anachukuaga muda. Tumekaa kumngoja Mungu. Walipokuja walitarajia kila kitu kitakuwa sawa. Walipokuta kuna kumngoja Mungu, wakaona isiwe tabu, kungoja sisi hatuwezi. Wakaamua kufunga virago, wakaenda. Ndugu zangu, walikoenda habari zilirudi kuwa mbaya. Zilirudi kuwa mbaya. Hakuna aliyepata ambaye atakosa subira. Ukitaka kupata kutoka kwa Bwana lazima uwe na subira. Ukitaka kupata kutoka kwenye biashara yako lazima uwe na subira. Ukitaka kupata kutoka kwenye kazi yako lazima uwe na subira. Sio kazi yako kujua nyakati au majira. Kazi yako ni kuwa na subira. Usubiri uone matokeo. Hata kama ingekuwa ni kazi leo, Mungu amekupa kazi, huwezi kusema unaanza kazi na mshahara wa milioni 10 kwa kuwa umetoka wapi? Hata kama ungekuwa Mzanzibari bado, hata kama ungekuwa unatoka Kizimkazi, yani wewe ni kazini yake na Mama Samia, hata kama ungekuwa kazini wa rais, bado itabidi uende hatua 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 mpaka ufikie kwenye utukufu. Lazima tujifunze kuwa na subira. Kanisa tunajitahidi sana kwenda kanisani, lakini udhaifu uliopatikana kanisani ni watu hawana subira. Kila wakiangalia Huko nje ni kana kwamba mambo yanatokea, huko nje ni kana kwamba watu wanafanikiwa, lakini tulioko kanisani hatufanikiwi. Nataka nikuambie ndugu yangu, heri uchelewe kuliko uwahi na ushinde kufika. Heri uchelewe na ukianza safari una uhakika wa kufika.